Mchaka mchaka wa kucheza na SportPesa unaanza pale utakapoamua kujisajili na timu ya ushindi kwa kutumia simu yako. Uzuri ni kwamba iwe simu yoyote, smartphone ama simu ya tochi, tunasema mambo ni yale yale. Unasogea kwenye uwanja wa message, unaandika neno soka, alafu unatuma kwenda namba ya ushindi ambayo ni 15888. Hapo hapo unakubali, unapokea namba zako sambamba na namba za siri, alafu tunasema makofi kidogo. Karibu sana SportPesa.
Asante sana, asante sana.
Jopo lipo ndani. Hii ni Kabumbu na SportPesa, yako mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Frank Chazi Gibebe, mwenzangu ni Edo Kumwembe sambamba na Saleh Ali. Leo sambamba inaangukia kwa Saleh Ali.
Sambamba mwenyewe hayupo.
Sambamba mkuu hayupo. Sasa leo lazima tuiuze kidogo.
Hayupo.
Idris Sultani yeye amejichimbia pale nchini Kenya kusubiri pambano la kukata na shoka ndondi kati ya Zarika Fatma sambamba na Yamireth Mercado kutoka Mexico. Bonge moja la mpambano. Nimeona Idris anazunguka zunguka baadhi ya mitaa na Zarika akimuonyesha na mwenyeji wake.
Na mwenyeji wake.
Kwa hiyo tunalisubiri kwa mpambano hili.
Yeah.
Kabla ya kuendelea nikukumbushe kile ambacho kimetuweka hapa. Mada ambayo tunaijadili ni wakati ligi mbalimbali duniani zimesimama kupisha mechi za kimataifa, je, vilabu vinanufaika au kuathirika vipi na mapumziko hayo? Tuko na timu ya ushindi SportPesa.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Hiyo ndio timu ya ushindi ambayo inatupa shavu kubwa humu ndani. Mimi Frank Chazi Gibebe, Edo Kumwembe sambamba na Saleh Ali. Leo niko na wachambuzi, kwa hiyo na uhakika utapata mengi ya kimichezo. Mohamed Salim kutoka jijini Dar es Salaam bana, yeye ameendelea kufanya mambo kwenye Matbet. Kapiga mpunga wa kutosha.
Kajichagulia.
Unaambiwa shikamoo Matbet. Inafanya kazi.
Na sasa inazidi kuchanganya bwana.
Inazidi kuchanganya. Amesogea akabashiri game zake 9, akatupia buku 2, ameshinda milioni 2,900,000. Amecheza na SportPesa.
Hongera kwake.
Tuelekee sasa kwenye mjadala wetu.
Multibet. Kwanza hapo hapo kwenye Multibet.
Matbet, Kwenye tusiondoke kwanza hapo.
Multibet ujue inakuwa kama vile unajichagulia mwenyewe hukumu yako.
Yeah.
Labda waeleweshe watu tofauti na jackpot. Jackpot kuna game ambazo umepangiwa.
Hapa.
Hizi lazima ubeti hizi. Multibet unajichagulia mwenyewe sasa. Sasa utakuwa mzembe zaidi ukosa multibet kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliona hizi unazimudu.
Hata kama ni 15, 9, 8.
Uliona wewe mwenyewe unazimudu na kwamba unahisi matokeo yake yatakuwa vipi.
Umewahi kujichagulia tu.
Multibet bado sija, mimi nataka ile milioni 320, sasa hivi 322 jackpot.
Mzee wa jackpot na kabla ya kwenda kwenye mada nilikuwa nataka nimtupie kidogo asikie mtonyo kwenye jackpot umesimamia kwenye shilingi ngapi. Ukiwa hapo hapo nyumbani wakati unacheza na vidole vyako kupitia www.sportpesa.co.tz, mtonyo wa jackpot hivi sasa umesimamia zaidi ya shilingi milioni 322. Unaenda wapi?
Bwana, kwa hiyo ngoma itapanda hadi 400.
Zenji. Sasa kabla haijafika huko inabidi mtu ashaondoka na kitita hivi.
Mimi naipiga. Sema itabidi wewe ushaipiga kwa sababu mimi naipiga. Haina muda mrefu.
Sawa bana. Mimi nasubiri.
Mimi nasubiri hadi 400. Ndio itakuwa yangu.
Na unasubiri 400?
Ishafika 400 kama jamaa hajaitungua mali yangu kama kawaida.
Unaitungua. Ni game 13 unatupia ubashiri wako halafu unasubiri milioni 322. Kumbuka ukishinda game 10, 11 ama 12 unaondoka na bonus. Twende kwenye mjadala wetu haraka haraka. Tumezungumza hiki kuhusiana na ligi mbalimbali duniani kusimama kupisha sasa timu za taifa. Vilabu ambavyo vimeanza ligi kwa kasi ya hali ya juu. Naiona Watford imekuja vizuri, vitaathirika kutokana na mapumziko haya kwa maana ya kupunguzwa kasi. Nianze na Edo.
Labda kwa ujumla kwanza, club nyingi duniani hazipendi ratiba ya mechi za kimataifa zinaofika kwa sababu inaharibu ile kasi yao ambayo walikuwa nayo. Kuna mambo, kuna wachezaji wanarudi wana injuries, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna huwa ina athari zake, lakini vile vile overall kuna makocha wanapenda wachezaji wao wakiitwa kwenye national team kwa mara ya kwanza kwa sababu wanazidi kupata uzoefu, wanapata uzoefu zaidi wa mechi za kimataifa. Sasa kwa kesi ya Watford, Watford si timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza timu mbalimbali za taifa. Master wao kwa mfano Doucouré, Mfaransa yule haitwi Ufaransa, Troy Deeney haitwi, sijui Perea ndo kidogo anaitwa na Uruguay.
Wengi wamebaki.
Kwa hiyo kuna baadhi ya timu kama ulivyokuwa mwendo wa Leicester wakati ule inanufaika zaidi tofauti na Manchester, Arsenal, Chelsea, Liverpool, hizo Manchester City, hizo wachezaji wengi wanaitwa kwenye vikosi vya national team. Ila ukiangalia hapo Watford unaweza kukuta wachezaji labda wanne au watano. Lakini ukiangalia Manchester United unaweza kukuta wachezaji 11. Pogba sasa hivi hayupo. Lukaku hayupo, sijui yani karibu Luke Shaw ameitwa, De Gea ameenda Spain, Bale yupo, Bale yuko Rwanda, nimeona yuko Rwanda.
Karibu timu nzima sasa.
Yaani kwa unaweza kukuta wachezaji 10 na katika hao 15, 16 unaweza kukuta watatu wamerudi na Angels. Kwa hiyo zile timu hawapendi, lakini hizi Watford ambazo za kawaida wanaenjoy,
Hapo hapo amezungumzia majeruhi. Swala la wachezaji kuumia wakati wakiwa kwenye timu zao za taifa, ni nani anatakiwa kubeba msalaba wa matibabu kati ya mashirikisho ya nchi zao au vilabu?
Unajua wachezaji wanapoumia, kama ameumia kwenye timu ya taifa, timu ya taifa inakuwa inahusika. Lakini kwa mfumo wa timu nyingi za Ulaya ambako mpira umeendelea, unaona kwenye clubs ndio wanakuwa wana section, unaweza kusema kitengo kikubwa zaidi cha matibabu kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo hata kama ataanza kutibiwa kwenye national team, na ukiangalia kwenye history unaonyesha hata kuna Rio Ferdinand yuko katokea hivi, lazima atarudishwe kwenye club ambayo ndio inakwenda kumalizia. Labda wanaweza kaunda timu kutoka kwenye FA, wale wataalamu wanaenda kuungana na wataalamu ambao wanakuwa kwenye timu kwa ajili ya kufanya yale matibabu kuhakikisha mchezaji anapona. Na ndio maana kama Edo alivyoanza mwanzo amesema timu hazipendi hii ratiba kwa sababu kwa inakuwa kama disturbance. Kwanza kwa ajili ya momentum, lakini kwa hofu hiyo ya wachezaji kuwa wanaumia. Na unaona kwa nini wanaumia? Unaweza ukakuta saa zingine timu inakwenda kucheza labda mchezaji wa Manchester, mfano kama sasa hivi tulikuwa tunazungumzia Bale ambao wanakwenda kucheza na Rwanda, wanakutana na wachezaji ambao wanakuwa wamepania na wanakuwa sio
wanapania
Watu wamedhamiria yani.
wana ile mental ya wachezaji wa nje ya. Kwa hiyo ni rahisi sana kuumia ya.
hata viwanja vile vile, hata viwanja kucheza
Na viwanja wanavyokwenda kucheza vinakuwa sio vya viwango vile ambavyo vya Premier League.
Okay.
Yeah.
Haya bana, hayo tunayazungumza hapa tukiwa tunawezeshwa na timu ya ushindi SportPesa. Nukta kidogo ni kuelekeze ni kwa jinsi gani sasa unaweza ukaweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa ili uanze kucheza na timu ya ushindi. Unakamata simu yako yoyote vile vile, torch au smartphone, unasogea kwenye sehemu ya kufanya malipo kupitia mtandao wako. Unachagua lipa bili ama lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo sasa unaweka namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni ni 150888. Baada ya hapo unaweka kumbukumbu namba ambayo ni 888, sawa kabisa na kuandika neno SportPesa. Ukimaliza basi ni kucheza. Hapo tayari mtonyo unakuwa ushautupia, labda ni buku, buku mbili, buku tano, uwezo wako, ila ni kuanzia buku. Ehe, Matibet au sio?
Not bet.
Unaweza tukitoka hapa Salia akaenda kukombana Matibet.
Tunaanza nao, tunamaliza tunaanza nao.
Kuna mtu ameweka game 15, unakumbuka wiki iliyopita milioni 20, kuna mwingine kapiga milioni 15.
kapiga 20.
Vilabu ambavyo wachezaji wao hawajachaguliwa kujiunga na timu zao za taifa huwa vinanufaika vipi na mapumziko haya? Hili linaweza likaangukia Simba. Si unajua wale sita wote wale ambao wali
Na ndio maana wameandaa mechi ya kirafiki. Ndio maana wameandaa mechi ya kirafiki na FC Leopards bila uoga uoga wameandaa hiyo wasipoteze momentum yao.
Kwa hiyo wanafaidika moja kwa moja.
Lakini kuna wachezaji ambao wana wachezaji wa kigeni ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa kama akina Kagere wapi, lakini vile vile kutokuwa na wachezaji wengi katika timu ya taifa ama ya Tanzania au ya nje au huko nje kokote kule, ni kwamba kuna sheria udogo wa timu yako vile vile.
Kagere, Niyonzima.
Kuna sheria kwa sawa unanufaika, lakini you are
Kwamba
Udogo wa timu yako.
still
you are not strong, you are not strong kubwa.
a small team.
Na ndio maana lakini kuna contradiction hapa mimi naiona.
Okay.
Makocha wanafurahia wakati mwingine kuwa na wachezaji wa timu ya taifa. Mfano wanapokwenda kwenye usajili wanasema sisi tunataka mchezaji wa kiwango cha timu ya taifa.
Anacheza timu ya taifa.
Sasa leo umeongea kitu ambacho wanapokuwa wanataka mchezaji iko ni kigezo, lakini anapokuwa yuko ndani ya timu yao huwa hawapendi.
Mchezaji ndani ya hawataki awe wa timu ya taifa.
Na wakati fulani kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa viwango vyao, performance kwenye timu zao za taifa inakuwa duni. Wakati mwingine labda ni kuogopa majeraha
Naona kama ni wachezaji wa Afrika kwa sababu ukiangalia Ulaya unapomwona mwangalie Mbappe yuko PSG, mwangalie anapokuwa France, unaona ni mtu yule anafanya kitu kinachofanana na malengo yanakuwa tunataka kufanya nini kufanikiwa.
wa Afrika. Yaani ule uthamani wa timu yako ya taifa.
Lakini unaporudi Afrika sasa nakuja swala letu tuzungumza moja viwanja, Pili, na hata umeona mfano kama Nigeria imekuwa mfano mzuri sana, kila mara watu wanagombana kuhusiana na posho, lakini pia na ile hofu ya kuumizwa, kwa sababu wanajua yeye akirudi kule ukakaa nje akapata nafasi mtu mwingine kurudi ni shida. Sasa kidogo mimi naona kama inawafanya wachezaji wana lose.
Na mwisho kabisa ni kuna swala la chemistry. Kwenye klabu wachezaji wanakaa muda mrefu pamoja. National team mnakutana, yaani kwanza ndo mechi kwa mfano zimeanza Septemba weekend moja, mnakwenda Oktoba weekend moja, labda na Novemba, Desemba hamna kabisa. Kwa hiyo tunakutana mara chache sana mimi na Saleh kwenye national team. Yeye anachezea PSG, mimi nachezea sijui Monaco, alafu wote tunachezea timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo timu za taifa, na ndio maana FIFA amesisitiza mara nyingi sana kuwe kuna timu za taifa ziwe zinakutana ili inapotokea michuano ionekane ni watu ambao wanaelewana, sio tu wamekutana ghafla.
Na hiyo Gibelu kuongezea hapo, inawezekana timu ya taifa imekutana mara 10, lakini katika hizo mara 10 mimi na Edo tukakutana mara 3 tu. Kwa sababu kuna wakati mwingine Edo hakuitwa au mimi sikuitwa, au nikawekwa mimi nikakaa benchi Edo anacheza.
Mara tatu tu uwanjani. Au nilikuwa nikacheza na mtu mwingine.
Kwa hiyo ikawa ni shida nyingine pia.
Hii pia inakupa nafasi wewe sasa kuanza kujipanga na unafikiria weekend yako utatupia ubashiri wako wapi. Hii inaweza ikakupa nafasi pia kwa uchambuzi huu ambao tuko nao humu ndani. Endelea kupambana kuitafuta jackpot zaidi ya shilingi milioni 322. SportPesa wanakuja tena kwa wakati mwingine.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Asante sana SportPesa, mtoa nafasi baadaye atawapa nafasi tena kwa mara nyingine, lakini twende kwenye gumzo mtaani. Namuona Rahim Viane anapambana kweli kweli. Kwako Rahim Viane.
Gumzo la Kabumbu na SportPesa leo linafanyika hapa ufukweni mwa bahari ya Hindi, kama ambavyo unausikiliza upepo unavuma. Kabumbu na SportPesa imepata bahati ya kukutana na lejendari wa soka la Tanzania Boniface Pawasa.
Kwetu Afrika imekuwa ina athari sana kwa sababu most of African player wakiwa wanarudi kwenye national team zao, kwanza wana avoid injury. Kwa hakuna ile 100% kujitoa au kutumikia taifa lao. Au mchezaji anapata injury kwenye national team, utakuta timu au nchi inamtelekeza arudi akatibiwe na klabu yake. Changamoto tuliyokuwa tunaipata ni kwamba tu ligi inasimama, vipolo vinakuweka timu zinaweka timu katika under pressure sana, kwa sababu ni lazima mtimie. Wenzenu mmekuta wameshacheza mechi nne, mtu kashashinda mechi zote nne, kwa hiyo na wewe lazima do or die, you have to win that all four matches, ili mradi uende ukamkute yule point. Sasa unakuja vipolo tunacheza under pressure, kila mechi kwetu inakuwa finali.
Kuna timu ya Afrika Mashariki Burundi itakuwa ugenini ikicheza na Gabon. Unatupia ubashiri wako SportPesa pale, nadhani nani atashinda?
Burundi timu nzuri na heshimu majirani zetu, lakini kihakika mimi karata yangu itaenda Gabon.
Tanange mwingine itakuwa kati ya Morocco na Malawi. Malawi atakuwa ugenini.
Obviously Morocco atapata matokeo.
Gumzo
Mimi naitwa Stefano Mkumbo. Kuhusu mada hii ni kweli unachokiongea, kwa sababu wakati ligi inaendelea, kwanza wachezaji wanakuwa wameweka information moja, namna kama vile walikuwa wameungana, lakini inapovunjwa ligi na kuelekea kwenye labda kwenye timu za taifa pale, wakati mwingine unaweza kuta kuna wachezaji ambao walikuwa labda wana uwezo kule kwenye timu zao za vilabu ukashuka.
vizuri, unabashiri kupitia SportPesa.
Ndio.
Kuna Gabon ya Aubameyang, kuna Burundi ya Berahino.
Ndio. Ndio.
Unaweka wapi?
Mimi kwa asilimia kubwa hapo nadhani Gaboni yuko kwenye nafasi kubwa ya kushinda.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ana wachezaji ambao wenye vipaji, afu wengi wanacheza mechi za yani nje ya taifa lao.
Mimi naitwa Alex Zagalino.
Maoni yako?
Maoni yangu mimi kwa upande wangu naona kuna vitu viwili hapo. Hasara zipo na faida zipo. Hasara mojawapo ni kwamba timu inakuwa, kwa mfano kama timu kama Simba inafanya vizuri kwenye ligi, ina wachezaji wengi. Wanapokuwa wameenda timu za taifa kuna impact zinaweza zikatokea zozote, mchezaji akapata injury, akarudi kwenye timu, akarudi kwenye klabu yake, akawa katika kipindi cha maumivu kwa muda mrefu, kwa akawa anashindwa kuisaidia timu. Lakini kwa taifa ni faida kwa sababu tunakuwa tunavyoona Taifa letu linakuwa lina wachezaji wanakuja mtoka kwenye vilabu vyao wamefanya vizuri, basi tunakuwa tuna amani na imani na timu yetu itafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuumia ni hasara kwa vilabu, lakini kwa wachezaji wa timu ya taifa ni faida kwa taifa.
Jina langu naitwa Francis Paulo Mselemu. Kwa hasara ya vilabu wanayopitia hivi sasa, mfano kama tumchukulie huyu nani professional player wetu Samatta, ametoka Genk kaja Tanzania. Kule timu yake ile klabu inakuwa na wasiwasi kwa ajili ya Samatta. Je, akiumia ambako ni tegemezi. Ujue timu ya taifa hatulipwi mshahara, tunalipa posho. Sasa posho na mshahara tofauti. Posho naweza kachukua 300,000, mshahara milioni 5. Kwa hiyo niumie kwa posho 300,000, nipoteze kwa milioni 5.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha gumzo la kabumbu na SportPesa mtaani kwako Frenki mwana wa Gibebe.
Sana sana Rahim Viane, naona leo umekumbana huko na Boniface Pawasa mtaani kwenye mitanange leo bana UEFA National League Ulaya, jambo kubwa baada ya kupisha mapumziko.
Kwanza watu inawachanganya sana, unajua kwa haraka haraka UEFA National Leagues ni ndio inaanza kwa mara ya kwanza. We are lucky to be alive wakati michuano inaanza, ndio imeanza Septemba hii. Wana replace zile international friendly ambazo zilikuwa zinachezwa kwa timu za Ulaya za kirafiki.
Zile mechi za kirafiki
Sasa wao sasa wameanzisha kitu kama kaligi hivi ambacho ziko kwenye makundi makundi. Washindi ndio wanaenda qualify huko Euro kwa haraka haraka, Euro 2020.
kulingana na viwango. Okay. Okay.
Sasa hii kidogo kwa haraka haraka, lakini kama vile inatunyima zile friendly match zile za Ivory Coast na Ufaransa zilikuwa zinachezwa.
Na Ufaransa.
Yeah, tuendelee.
Okay, asante sana. Tuende kwenye mitarange sasa baada ya kulizungumza hilo. Weekend hii kuna mchezo kati ya Uingereza watakuwa wakikipiga na Spain. Bonge moja la mechi. Tarehe.
Mimi mtazamo wangu naweza nikasema mechi itakuwa ngumu. Lakini naona bado kama Uingereza kwa ile momentum waliokuwa nao kwenye World Cup kama wanatoka nayo na wanakutana na Spain, mi natoa nafasi kwa Uingereza kwa mara ya kwanza.
Unatoa nafasi.
Najua unapomaliza game na Spain wao watachukua nafasi ya possession, how they possess, lakini mwisho kwa sababu ya ile attacking power bado natoa nafasi kwa England.
Nisogee kwa Edo Kumwembe.
Naenda kama kwa sare hivi, naenda sare kwa sababu kama alivyosema Saleh, Uingereza wana morali, Southgate wanaimba sana nini, lakini Spain wana quality, wanaimba sana Southgate.
Wanaimba sana.
Spain wana quality ile fulani ile ambayo kuibiti hiyo ni inakuwa ni ngumu sana sometimes.
Okay. Basi ni kusogeze na wewe unaweza ukasogea kwenye www.sportpesa.co.tz ukatupia ubashiri wako, lakini pia unaweza ukatuma neno soka kwenda 15888 ili uweze kupata orodha ya mechi za leo. Hivyo hivyo kadri unavyotuma neno soka basi ndivyo unapata mechi za kutosha kutupia ubashiri wako. Odds katika mtanange kati ya England na Spain, England amepewa 2.80. Haya, sare imetengenezwa 3.10. Wakati Spain yeye ambaye yuko ugenini amepewa 2.70.
Sinaona walivyokaribiana.
Oh, aisee, yani hapa inabidi ndio maana umekimbilia sare.
Kwa hapo mimi ndio maana sare nimeweka. Ndio
Leo umejitosa sio?
Mimi nimejitoza moja kwa moja.
maana nimeweka sare.
Safi sana. Tuelekee kwenye mchezo mwingine, Ufaransa na Uholanzi.
Naenda kwa mabingwa wa dunia. Unajua Wadachi kama Waitaliano sasa hivi mpira wao ndo wanaanza kuufumua tena upya. Unajua wote walishindwa kwenda Russia. Wadachi walishindwa kwenda Russia. Hawana mastaa wakubwa kwenye timu kubwa. Wachezaji wanaanza kutegemea ndio kama mtoto wa Patrick Kluivert, mchezaji wenye uzoefu, una Van Dijk ndio nahodha wao mpya, Georginio Wijnaldum Liverpool pale, lakini wengine wengi ni generation mpya mpya hivi. Nafikiri Wafaransa bado wana momentum nzuri sana. Naenda kwa Ufaransa.
Kwako Saleh Ali.
Mimi naungana na Edo.
Okay, mnaungana mnakutana.
Kwenye hiyo moja kwa moja, unajua kweli kwa timu kama ile ya Ufaransa unakutana na wale vijana ndio wanaibukia, labda tusubiri surprise of the football, lakini ukienda kwenye reality hakuna nafasi
Kina okay.
Odds
ya
Jamaa na viunga.
zinasemaje hapo?
Twende kwenye odds sasa, msikilizaji unayetusikiliza. Ufaransa amepewa 1.53 wakati sare imetengenezwa 4.16 na Netherlands ambao ni Uholanzi hawa wamepewa 6.43.
Ni vizuri kuwakumbusha odds inamaanisha nini?
Ehe, na hiyo hiyo nilikuwa
Mtu asije akajua mwenye sita ndo anapewa nafasi kubwa.
Anapewa nafasi hapana. Iko hivi. Ukiona hivi kwa mfano Uholanzi, msikilizaji unayetusikiliza, Uholanzi amepewa 6.43. Hii inaonyesha dhahiri Uwezo wake wa kushinda kidogo hapa ni mdogo.
Amepewa nafasi ndogo. Tuseme amepewa ndogo
Amepewa nafasi ndogo, amepewa nafasi ndogo ya kushinda. Lakini Ufaransa ambaye amepewa 1.53, yeye amepewa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi.
kubwa ya kushinda.
Kwa hiyo hizi zisikuchanganye, inakuwa hivyo. Changa karata zako.
Yeah. Ingawa pia tunaweza tukawakumbusha kwamba ukifuatilia history ya mpira wa Uholanzi, mara zote wakati wanapotaka kurudi huwa wana surprise, na surprise zao inatokea katika mechi kubwa kama hizi.
Sawa. Tuchague game moja Afrika, tusikuache nyumbani. Madagascar wao watakuwa kikipiga na Senegal. Odds Madagascar amepewa 5.45, draw imetengenezwa 3.48, wakati Senegal amepewa 1 ya 64. Edo, alafu tunamaliza kwa Saleh.
Ingekuwa Senegal labda na Zambia hivi Uganda kungekuwa kuna maajabu maajabu, lakini Madagascar wako mbali sana na Senegal.
Wako mbali sana na Senegal.
Kijiografia na kwa uwezo wa uwanjani.
Ukiangalia mechi nyingi za Madagascar watafungwa, lakini kwa taabu sana.
Watapambana.
Haya, hii kidogo sasa nipate ubashiri wa mtanange wa mwisho, USA na Brazil.
USA na Brazil. USA ndio wale wale niliweka kwenye kundi moja la Italy na Uholanzi, wote walishindwa kwenda Russia. Wana morali. Game inapigwa wapi? Nani tamani?
Hii game inapigwa Marekani.
Marekani. Marekani mara nyingi Brazil anacheza away. Na kwenda kwa Brazil bado.
Mimi nakwenda kwa Amerika kwa sababu wako nyumbani na hii game itakuwa surprise, na hata ukiangalia nafikiri itaonekana kama wana nafasi ndogo, lakini ndio moja ya nchi ambazo hazikuwa kwenye mpira siku nyingi, lakini zinafanya maajabu.
Zinakuwa vizuri.
Yeah, kwa hiyo ni die hard ya America wanawabiti Brazil.
Mtoto wa George Weah atachezea Marekani.
Yeah.
Yeah.
Safi sana, hii nzuri pia kuifahamu. Bana, nikupongeze sana wewe ambaye umekamata hivi sasa karatasi yako na peni yako, ulikuwa unaenda na hawa ndugu zangu humu ndani sambamba. Unaweza ukafurahia maisha kesho ukajipongeza na kunywa supu nzuri kabisa baada ya kushinda na SportPesa. Lakini pia usijiulize maswali, nitacheza vipi sasa kama nataka kucheza kwa njia ya SMS. Twende pamoja. Timu inayocheza nyumbani hiyo ni namba 1, lakini timu ambayo inakuwa ugenini ni namba 2, na ukitaka kutupia sare ni X. Unasogea tena kwenye uwanja wa message, unakuwa umeibeba ile game ID, namba ya mchezo.
Game ID, yeah.
Hii ina tarakimu 4. Ya kwanza kabisa pale kwenye mtanange unaipeleka kwenye uwanja wa message. Baada ya hapo unatupia alama ya rel. Ukimaliza unaweka ubashiri wako, kama ni 1 nyumbani, kama ni X sare, ama kama ni 2 ambayo yuko ugenini, alafu tena unaweka alama ya rel. Baada ya hapo unatupia kiasi cha ubashiri wako, alafu unatuma kwenda namba ya ushindi 15888.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Na baada ya kutoka kwa timu ya ushindi tumerejea humu ndani na nizamu ya nyota wa wiki. Wiki hii tunajitupa wapi? Mzee wa kupatia.
Msimbazi.
Msimbazi wapi sasa Edo?
Msimbazi kwa Adam Salamba.
Aha, safi sana. Adam Salamba, ni nafasi yako.
Naitwa Adam Paul Salamba, mchezaji wa Simba Sports Club. Nimeanza timu yangu ya kwanza kuichezea Bulyanhulu Sports Club ya mkoani Shinyanga. Baada ya kutoka Bulyanhulu nimeenda Zanzibar, Polisi Zanzibar. Nika nimecheza kama miezi minne mitano kama sikosei. Nikawa nimetoka hapo nika nimeenda Stand nikaichezea msimu mmoja na nusu. Nikatoka Stand United ya Shinyanga nikawa nimeenda Lipuli. Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu ambayo ina pressure, hasa mashabiki. Mashabiki wanahitaji kila mechi tuweze kushinda, wanahitaji pointi 3 kila mechi, na ushindani wa namba kiukweli ni mkubwa sana. Kikubwa naweza kusema kitu kimoja ni kujituma, kupambana, kumsikiliza mwalimu nini ambacho anahitaji. Naweza kusema tu nilipokuwa mdogo kabla sijaanza kucheza Premier League, John Bocco kwa kweli nilikuwa nampenda sana. Ni striker ambaye alikuwa ananivutia, nilikuwa namwangalia, nilikuwa nahitaji na mimi siku moja nicheze kama yeye. Mchezaji anayenivutia anacheza professional ni Mbwana Samatta. Mcheza sana, napenda style yake ya uchezaji anapokuwa uwanjani, anavyojituma, anavyofunga magoli. Napenda sana, natamani siku moja nije kuwa kama yeye.
Mimi mshabiki wa Arsenal. Arsenal nimeanza kuipenda toka muda mrefu nikiwa na umri mdogo. Mimi na kampani yangu pamoja na shikaji zangu hivyo. Yeah. Jambo lilonifurahisha katika maisha yangu ya soka nilipoifungia timu yangu ya Simba Sports goli la kwanza Kagame Cup. Nakumbuka siku moja nimeenda kucheza ndondo kwa nyumbani sehemu moja Geita vijijini jijini huko. Nimeenda bana, nimeingia uwanjani. Sasa wakati natembea bana, nafanya warm up. Nahisi kama dole gumba silioni. Nikivua kiatu nalicheki. Sikutaka na mazoea hapo hapo, nikaomba nauli yangu karudi nyumbani. Siamini hicho kitu kama kuna ndumba. Na sijui siku yenyewe mimi itokea tu kwa kweli. Nilikuwa nikicheki hivi dole gumba silioni. Uchawi mkubwa wa mpira ni mazoezi. Singekuwa mchezaji, nadhani ningekuwa maina. Mchimbaji wa madini. Matarajio yangu ni kucheza soka la kulipwa.
Naam, huyo ni Adam Salamba. Kazi yake ni kuhakikisha nyavu zinatikisika, au sio? Edo na Saleh Ali hapa hapa nimejaribu kidogo, nataka niondoke na mtonyo baadaye. Mtanange wa Ufaransa na Uholanzi umenivutia kwa sababu mimi naiamini Uholanzi na na uhakika itaibuka na ushindi kwenye mchezo huu. Sasa natupia buku 10 tukiwa hapa hapa nampa Uholanzi akiwa na 6.43 odds.
Upande wa Uholanzi.
Sasa nimeona kwa mahesabu hapa nikiweka shilingi 10,000 60,000, yani kama ka 64 fulani hivi, kwa sababu hapa huyu ni pointi 6.43, 64,000.
Point.
6.4. Kwa hiyo hapo ni 6.4 fulani.
6.4, 64,000.
60 mfukoni.
64 na kitu kitu fulani kutokana na hiyo
Yeah.
60 mfukoni, 4,000 na
tatu.
Nauli.
iache. Na huyo tukitoka leo anapigia 200,000 hapa.
Yeah.
Tunasogea kwenye upande wa ukurasa wetu wa Facebook wa SportPesa Tanzania. Nianze na Kitila Pierre, anasema vilabu ambavyo wachezaji wao wengi hawajaitwa katika timu zao za taifa vitanufaika kwa sababu watapata muda mzuri wa kurekebisha makosa walioyaona kwenye mechi chache za mwanzo. Wakati Supuku Loseia anasema yes, kuna athari kidogo itakuwepo kwa the players kutokaa pamoja katika timu moja. Yofrey Eyakuze anasema majeruhi yataongezeka kwa wachezaji. Haya ni maoni ya wadau wetu wa soka. Ikupilika Sakuka anasema mwendelezo wa viwango unapungua hasa kama wachezaji hawajitambui, lakini kwa upande wa pili ni muda wa kujiweka sawa zaidi.
Ni kama tulivyozungumza.
Hiyo ni kweli. Saidi Mrisho anasema wachezaji baadhi yao wataathirika kutokana na ligi ndio kwanza imeanza, wengine walijiandaa vizuri, lakini baada ya mechi tatu ligi imesimama na wao hawamo kwenye timu ya taifa, ila wale wavivu kwao wanaona sawa. Hilo nalo neno, sio?
Yeah, sana. Maoni mazuri.
Aha. Basi ni zamu ya mtoa nafasi kuwapa nafasi.
Ila naiweze mwenyewe zaidi mtu wa nafasi. Mtu wa nafasi
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Naam, au ni SportPesa jackpot.
322. Uje mbele huko mimi sitaji, lakini huko mbele kwenyewe nako unafanyia vurugu.
Unafanyia vurugu. Kwa hiyo kule mbele umekuacha kwa ajili ya vurugu.
Na laki ngapi ngapi? Na laki ngapi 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 ngapi? Kwa sababu sio 322 kamili.
Ndio za vurugu.
Kuna laki laki kule mbele.
Kabla tujaondoka, chochote
Ni kwamba watu wapige. Kwanza na washauri watu wapige jackpot sawa, lakini multibet unaikosaje? Kwa sababu multibet unaichagua mwenyewe.
Saleh?
Yeah, hata mimi naona kama multibet sasa hivi imechanganya sana. Na unaweza ukaitumia multibet kama mazoezi ya jackpot.
Basi hizo jackpot.
Jackpot ya wakati unapiga huku, unaweka kote kote, yani unafanya mazoezi huku, kwa sababu siku zote mimi najua kama ukishinda kwenye mazoezi basi unakaribia kule kwenye jackpot.
Kwenye jackpot ya. Kwa multibet sasa kama
Alafu hao kama ulivyosema Saleh, hao watu wanapiga multibet yao. Sasa hivi amu yao itakuwa jackpot kwa sababu washaona ule mwangaza ule.
yeah, na mimi naona kuna mtu ananukia pale.
Kuna mtu ananukia, inawezekana ni wewe unayetusikiliza hivi sasa. Sogea kwenye www.sportpesa.co.tz. Mada ambayo ilikuwa imetuweka hapa ni wakati ligi mbalimbali duniani zimesimama kupisha mechi za kimataifa. Je, vilabu vinanufaika au kuathirika vipi na mapumziko hayo? Chukua simu yako wakati unaondoka ondoka, kama ndio umeingia unatukuta tukiwa tunakusanya vya kwetu, unasogea kwenye uwanja wa message, unatuma neno soka kwenda 15888. Hapo hapo unapokea ujumbe unakutaka utume kubali. Ukishakubali ni namba zako za siri, alafu unaambiwa karibu sana SportPesa. Lakini kumbuka, ili uweze kucheza na timu ya ushindi ni lazima uwe unaanzia umri wa miaka 18 kuendelea. Anaitwa Edo Kumwembe, toa nafasi.
Toa nafasi wa leo.
Toa nafasi wa leo.
Amerithi.
Aha, Saleh Ali, Saleh sasa yeye nafikiri sambamba.
Sambamba.
Mimi ni Frank Chazi Gibebe, tukutane wiki ijayo. Uhondo wa kabumbu na SportPesa ndio unazidi kunoga.